Ili shairi la leo sijui uliliandika kukusudia mtu ama uliandika kwa ujumbe?
Hapana bwana. Mambo ya kwangu tu najaribu kuambia Wakenya kuna vitu wanafaa kuviacha.
Aha.
Ili swala la ulevi nawauliza hapana.
Hujalenga mtu lakini. Haya, tuendelee.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji. Kwa bahati nzuri wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na shairi langu la leo ni shairi la kizushi. Na wauliza Wakenya na wauliza walevi, hivi raha ya pombe ni nini? Wakenya nielezeni ili na mimi nijue. Mnyweso uwe kwa nini ukupe maruerue? Watu wepa nyumbani maangweni wakatue. Wale vina wauliza raha ya pombe ni nini? Njooni tukae chini tulonge kinaganaga, mniambie kwa nini watu hubebwa lubega, watu kwenda vilabuni sasa imekuwa swaga. Wale vinawauliza raha ya pombe nini? Vijana wanapotea sababu kubwa ulevi, watu wanaangamia kila siku rovirovi. Kunyamazani hatia, njoeni hapa walevi. Walevi na wauliza raha ya pombe ni nini? Najua mnaudhika kwa mada hii ya pombe, vizazi vya malizika, bora ni wape vijembe. Chang'aa kukubalika ni sumu kwenye viumbe. Walevi na wauliza raha ya pombe ni nini? Ewe mzazi amka, hebu wafunze wanao, wafunze kuchapurika, wasake riziki zao, sio kwa kuburudika kwenye baa kila leo. Walevi na wauliza raha ya pombe nini? Hata vitabu vya dini vimeikataza pombe. Tafadhali keti chini, tubu kwa Mungu ombe. Kenya tuko twabani na tumaliza pombe. Walevi na wauliza raha ya pombe nini? Walevi na wauliza raha ya pombe ni nini?
Unajua tungekuwa na fursa kama angekuwa labda mmoja wetu ana uraibu huo, tungepata jibu.
Au labda Mnene atueleze kidogo.
Tungekuwa na DJ, tungekuwa na DJ tungemwambia jibu, cheza bora ni enjoy. Hilo ndio jibu tu ambalo nitakupatia magari. Ndio jibu. Kiri. Tupatie DJ ampe jibu.
Kwa hiyo unasema ushaka, lakini mbona unazungumza kama mbee ujumbe ulikuwa umekuja kwako, lakini ujumbe ni kwa taifa.
Kama ambaye tungempatia, unajua tungempatia Mnene, angalia Rashid, tungempa Mnene fursa ya kututungia
Najua amelenga nani.
Ama tukupe beti moja ya kuwawakilisha tu wale ambao wameguswa.
japo beti moja tu ya kuwakilisha wale wenzio
Sasa sijaandika tu, lakini najua pia mimi ningeenda kwa vitabu vitukufu takatifu kasema kuna mahali maji yaligeuzwa divai.
Unajua kuna mtu, kuna hiyo hoja inakuwa kuna wakati kwa naona kwamba kuna kikao cha watu kuhamasishwa na kuambia kuhusu madhara ya pombe, mmoja akasema ile methali inasema kwamba msitukane wagema.
wako.
Unajua kuna ile ya wakunga, lakini kuna wengine wanatumia sema usitukane wagema na ulevi.
Ngalipo.
Akasema ikitumiwa ile si ni kama mbe ndio inatia shime watu kunywa pombe.
Yeah, bila shaka, lakini sasa unajua tuna sababu ya kimakusudi ya kuzihakikisha jamii zetu kwamba zinajiondoa kwenye vitu ambavyo vitatuingiza kwenye matatizo makubwa.
Naam. Na kuna
Naam, maanake hilo ndio tatizo. Namuona naibu rais, makamu wa rais nani, Gachagua anapigania sana swala hilo la watu kutolewa, maanake jamii zimeharibika, ndoa zimevunjika kwa sababu ya ulevi,
unaweza kutoa wazo gani ama maoni gani kuhusu hilo kwamba pombe inavunja nyumba, inaweza kuwafanya vijana sio wachapakazi, vijana sio tegemezi kwa jamii?
Sana haswa kama kumbuka, zamani ilikuwa baada ya kazi, siku hizi imekuwa ni badala ya kazi.
Aha. Kazi.
na hilo ndio tatizo kubwa.
Kwa hiyo unaipigia debe kwamba ikiwa baada ya kazi haina shida.
Baada ya kazi. Safi.
Badala ya kazi hapana.
Tofauti na anachosema bingwa, anasema ina maana gani?
Sasa sina kusema ni baada ya.
Mwisho kwenye ubeti wangu wa mwisho nimesema katika
Ama unashikilia tu pale pale kwa
Baada bora.
kwenye ubeti wangu wa mwisho nimesema vitabu vya dini vinakataza. Kwa hivyo pana haja ya mnene
Wana kuna kauli fulani bingwa inasema mwana wa yungwi ule wa kaifa wa walimwengu.
hulewa.
Inamaanisha nini ile? Kwamba ni vigumu ku.
Na kulewa kule kwa mwanaayungi haimaanishi kwamba pombe. Ni kwamba ni kama vile methali inayosema mwana wa mhunzi lazima naye awe mhunzi baadaye. Kwa hivyo ni kwamba mwana wa yungi hulewa fauka ya malimwengu. Ni kwamba ukifanya kitu uhakikishe kwamba hauwafunzi watu vingine.
Vinginevyo na tutatoka na lakini kwa kumalizia sekunde moja tu, watahadharishe walevi wa pombe.
Kwa kweli mimi nasema muhimu kwa wanaotumia, kwa sababu hutawaambia wasitumie. Tumia baada ya kazi, sio badala ya kazi.
Tazamaji, semi kitu, nasema asante sana Alustadhi Zuberi Bakari,
Baada ya kazi. Bakari asitunyime bwana.
mtazamaji anasema DJ asemeje?
Bora tuenjoy.
Semi kitu.